Ningependa kumpigia Bwana Wilson tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia kitengo cha patanisho. Kwa hivyo Wilson, naomba ushike simu yetu ili uweze kutupatia maelezo zaidi na tuone vile tunasaidia hii kesi asubuhi ya leo. Na kile ambacho imenishangaza tu, anasema wamekaa kwa ndoa kwa miaka 8 na mrembo ni 21.
Mrembo iko 21.
Kwa hivyo walimuoa akiwa na miaka 13.
Landlord, landlord, landlord.
Hello, Wilson.
Hello.
Unajua hii message yako imetushangaza kidogo.
Ya.
Unasema huyu mke wako ana miaka 21
Ya.
na umekaa na yeye kwa ndoa kwa miaka 8.
Ya.
Kwa hivyo ulimuoa akiwa na miaka 13, 12,
3.
Ilikuwa miaka 16.
16. 16 hiyo na
Ako 24 kama ni 16.
16 inamaanisha anafaa kuwa 24 sio 21. Ama una uhakika na miaka yake?
Sina uhakika sana.
Una na bibi yako, ni bibi yako umekaa naye miaka 8.
Ya.
Are you sure ndugu yangu bana? Ama unajaribu kutukanganya?
Unajua saa zingine huwa wanaongea labda wanadanganya miaka, sasa huwezi ukajua.
ID yake uko nayo? Wewe umeangalia?
Hata ID kwa sasa bado hajaishika.
Hajapata ID.
Ya.
He, okay. Kwa hivyo unasema mlikosania nini?
Ilikuwa mwezi wa 8
Kwa ufupi tu ndugu yangu, mlikosania nini?
alitoka akaenda mkutano kwa jirani,
Ilikuwa ni mkutano wa nini?
mkutano wa kanisa.
Oh, wa kanisa,
Sasa jioni yake niliporudi nikakaa, pia mimi nilikuwa nimetoka kidogo na nikarudi nikampatia pesa za mboga, akaenda kutafuta mboga. Sasa vile alikuwa bado hajarudi, kuna mwenzake mwenye alikuwa na yuko kwa mkutano, tukakuja akamuulizia. Sasa mimi nikamwambia eti labda nimemtuma aende atafute mboga, anarudi saa hizi.
Okay, ndugu yangu nataka kujua mlikosania nini? Mlikosania hii mkutano ama alichelewa ama ilikuwa nini?
Kuna simu ilipotea huko.
Kuna simu ilipotea kwa hii mkutano.
Ya.
Alafu ikakuwaje?
Alafu sasa vile aliporudi nikaulizia na akaona labda ni kama anamfinya mahali.
Hii simu ilikuwa simu ya nani?
Ilikuwa simu ya mwenzake mwenye alikuwa ameenda na huo mkutano.
Sasa wewe ulijuaje simu imeibiwa kwa hiyo mkutano?
Huyo mama alikuja hadi kwa nyumba.
Alikuja kuuliza kama yeye ndiye amechukua simu.
Saa
Yeye akasema hajachukua simu.
yeye akasema hajaichukua.
Kwa hivyo baadaye
Alafu baadaye naye akakuja sasa akasema eti hizi maibu aibu za eti alichukua simu ya wenyewe, anaona nikaa kukaa shida.
Kwani wewe ulikuwa unaamini kwamba labda yeye ndiye amechukua simu ama simu ilipatikana kwake?
Simu haikupatikana, lakini sasa ilikuja ikapatikana baadaye eti imetupa mahali. Alafu mtu naye akakuja akasema eti labda hiyo simu yeye ndiye alitupa huko. Ya.
Kwa hivyo na wewe unaamini mke wako anaweza fanya kitu kama hiyo?
Siwezi amini kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi muona. Na
Na kwa nini hukumtetea?
nilijaribu, lakini sasa yeye mwenyewe naye akaona labda kama anamfinya mahali, sababu nilikuwa kwa ukali, nione labda kama ni yeye amechukua au la.
Okay, kwa hivyo ndio baadaye akaenda zake.
Ndio baadaye akaenda zake.
Kwa hivyo na umejaribu kumpigia simu kuongea na yeye ili arudi?
Kuongea na yeye, nimeongea na yeye, hata kusalimiana huwa tunasalimiana. Yeye mwenyewe akasema eti nimeenda kupumzika, nikisha kuwa sawa nitafanya nini, nitarudi. Lakini sasa nimengoja.
Kwa nini hujangoja apumzike? Mbona umekimbilia patanisho haraka haraka hivi ndugu yangu?
Sasa kitu imefanya nimekimbilia hivyo, kuna watoto alienda nao kwao, na hawa watoto vile wanakaa saa hizi naona hiyo maisha yao iko sawa, na mimi mwenyewe bado ni mzima. Sasa ndio nashangaa sasa nitafanyaje?
Okay, haya, shikilia kidogo basi tumpigie ili muongee na muone kama mtarudiana, eh?
Asante.
Haya, usikate simu na tafadhali nikikupatia nafasi usijikokote, anza kuongea naye na muone vile mtaweza kuelewana, sawa?
Asante.
Haya, nampigia baada ya dakika kama moja hivi. Wacha nimtafute Doreen
Please enter your complete PIN number.
ili tusikie yosemaje na tuone kama wataweza kupatana na mume wake.
Bwana Wilson.
Na shabiki anasema, "Hey, Doreen, habari ya asubuhi.
Hello? Eh. Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh.
Na ni kwa sababu kuna huyu ndugu ametuma SMS anasema mlikosana na angependa kukuomba msamaha.
Eh.
Anaitwa Wilson Muya Omusula.
Eh.
Unamfahamu eh?
Namfahamu.
Yuko hapa kwa line angependa kuomba msamaha. Wilson. Wilson.
Ah.
Kwani umepotea wapi ndugu yangu tena?
Hello.
Hello?
Ongea na mke wako.
Hello.
Hello?
Mambo Doreen.
Poa.
Najua nimeonelea niende Radio Jambo
Eh.
ili ni kuombe msamaha, kaa ni kurudi urudi, ama kaa ni kurudi ni ngumu, nisaidia watoto tukae nao nyumbani.
Eh.
Ya. Sasa sijui na wewe unaamuaje moyoni mwako?
Ah?
Sijui na wewe unaamuaje kwa roho yako?
Ah.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa bwana Wilson, unakumbuka nikikwambia, nikikupatia nafasi
Ya.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
usijikokote.
Ya.
Go straight to the point, bembeleza mke wako chap chap, haraka haraka aingiane box. Sasa mke wako amesikia unajikokota kokota mpaka amekata simu, hata amesema ah. Haujasikia? Amesema ah na akakata simu. Huh? Unafaa kuwa mtu chap chap ndugu yangu bana, eh?
Najua hata yeye mwenyewe anajua mimi si mtu wa kuongea haraka haraka.
Wewe ni mtu wa utaratibu.
Pole pole tu hivyo.
Sasa amekata simu, amekata simu.
Ya.
Na unajua mimi hata kichwa nimeanza kuniuma, hata sijui kama anaweza shika simu yangu tena.
Jaribu jaribu tuone.
Hii kazi si rahisi ndugu yangu, na unajua silipwangi allowance ya hii kazi. Hii kazi si rahisi ndugu yangu bana. Eh?
Alafu tena Wilson unaongea polepole. Eh?
Bana.
Hata mke ni kama hakuwa anasikia anazungumza nini.
Mara umenyamaza.
Mara sijui kuna background, kuna watu ni kama wasikiza, si?
Background nao nafikiri ni kwa nani?
Ni kwa mwanadada, kwa Doreen.
Kwa ni kwa mwanadada labda ako kwa sherehe fulani.
Okay.
Ama labda kwa busa, hawezi jua, lakini wacha nijaribu tena.
Busa asubuhi Gidi bwana.
Please enter your complete PIN number.
Nimesema tu labda kwa sababu nimesikia watu wana sherehe sherehe asubuhi saa hii saa 3.
Ai. Hata mimi kwa nashangaa. Do.
Wacha nijaribu tena tuone kama tutampata. Ili mara nyingi mtu akikata simu hivyo huwa ni kama hana time.
Ni kama wamsumbua.
Kama unamsumbua. Doreen kama hatashika simu yetu tena.
The number is not answering.
Unaona?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hiyo vile alikata simu sidhani tuna waste time.
One more time tu.
One more time.
Yes, tuone.
Wacha nijaribu mara nyingine tena.
Please enter your complete PIN number.
Babu umesema acha tujaribu mara nyingine.
Hello.
Hey, DOREEN.
Yes.
Kwani uko kwa sherehe fulani?
Eh?
Uko kwa shughuli fulani?
Eh.
Oh, okay. Sasa tuambie huyu ndugu namna gani?
Mwambie achane na maisha yangu, yeye ashughulike na maisha yake.
Oh, achane na maisha yako, wewe ulishamwacha.
Eh.
Okay, na kosa yake kubwa ilikuwa ni nini? Hakukutetea wakati kuna madai ambaye anasema eti mlikosana kwa sababu ya simu fulani, sijui ilikuwa imepotea kwa mkutano fulani ama ilikuwaje?
Eh? Eh. Ilikuwa hivyo.
Oh, kwa hivyo hakukutetea.
Si ati hakunitetea.
Eh.
Unajua badala ya mtu kama unakaa na mwenzako, hata kama ni ishu kama hiyo, ni kutatua tu mara moja ni inaisha.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yeye analeta ugomvi kwa nyumba, anasema kitu yenye mimi sijafanya. Yaani ananikazia niitike kitu yenye mimi sijafanya.
Oh, ni kama alikuwa anakulazimisha ukubali wewe ndio umefanya hivyo eh.
Anataka sasa alikuwa anafikiria kwa mafikira zake, alikuwa anafikiria mimi ndio nilichukua hiyo simu. Sasa mimi nilikuwa na simu yangu, nawezaje chukua simu ya mtu?
Ah. Okay, kwa hivyo yeye alikuwa naamini ni kama wewe ndio umefanya hiyo, wewe ndio umechukua hiyo simu.
Tena ananikazia ati mimi niitikie ati mimi ndio nimechukua hiyo simu.
Mm.
Anasema mimi ndio nilichukua hiyo simu na mimi siwezi itika. Mimi kama sijafanya kitu ukinikazia siwezi itika, hata ufanye aje, hata unipiga aje, hakuna vile naweza itikia kitu yenye sijachukua.
Mm. Mm. Okay, nimekuelewa. Kwa hivyo sasa hivi wewe umeamua utake mambo yake tena.
Ya, mimi kwangu
Mm.
mimi nimeamua nikae maisha yangu hivyo.
Mm. Ah, okay. Na mambo ya watoto?
Watoto wako wawili wako nyumbani na madhe, alafu mmoja mwenye anasoma ako na yeye.
Oh, amebaki na mmoja.
Mm.
Kwa hivyo ikiwa ni mambo ya watoto wewe utashughulikia ama atashughulikia?
Mambo ya watoto.
Mm.
Sasa si yeye alikuwa anataka, alikuwa juzi hivyo alikuwa anataka niambie madhe ampatie watoto wawili hao.
Mm.
Na mimi sitaki. Mimi nilikuja huku Nairobi kutafuta pesa nikitumia madhe. Yes, alikataa. Nilikuwa nataka watoto wote, alikataa.
Mm. Haya, Bwana Wilson umesikia?
Ya, nimesikia.
Haya, muongeleshe basi maneno ya mwisho.
Hello.
Hello?
Dori.
Yes.
Wewe ni bibi ya watoto wangu, tafadhali wewe ni mama ya watoto wangu, na kuomba tafadhali shukisha roho yako chini alafu kuja ulinde watoto wako. Tulinde watoto sisi wote pamoja. Tafadhali nakuomba.
Will sikia hivi, sikiza nikwambie.
Ya.
Mimi niliamua hivyo, niko hivyo na sitarudi nyuma hata siku moja.
Hauwezi nisamea hata hiyo shida moja peke yake.
Nimekwambia wachana na maisha yangu. Wewe vile ulinikazia nimechukua hata ukaenda ukaongea maneno mbaya hapo Sabatia. Mimi achana na maisha yangu, wewe shughulika na maisha yako.
Nilikataza hiyo mambo mimi sikuongea, wewe mwenyewe ndio unajiwekelea tu eti mimi ndiongea.
Nani aliongea? Walisema wewe ndio uliongea. Watu wote walisema wewe ndio uliongea. Sasa enda watu wakutafutie bibi, mimi sio bibi yako tena.
Tafadhali nakuomba shukisha roho yako chini tuongee tafadhali.
Hakuna vile naweza, hakuna hata kidogo, hata dakika moja. Mimi siwezi itikia kitu yenye mimi sikufanya, unanilazimisha niitike kitu yenye sikufanya mimi. Wachana na maisha yangu, wewe shughulika na maisha yako.
Tafadhali mama nakuomba.
Nimekataza. No, no.
Kumbuka mahali tulitoka na wewe kufika saa hizi tumefika.
Wili, nimekwambia achana na maisha yangu. Mimi penye nilifika ni full stop, ni kikomo.
Kumbuka pale mahali nimekusaidia pia wewe.
Kunisaidia ungewacha. Nilikuwa nimekulazimisha.
Tafadhali nakuomba.
Nimekwambia mimi achana na maisha yangu ili wache kunipea stress zenye hakuna. Nilikwambia upeane mboi kwa madhe, ulikataa. Kana mtoto wako mimi nikae na hao wengine, utakuja kuwachukua kama wewe ni watu wakubwa.
Najua kwa saizi hata hao watoto vile wanakaa saizi hata mimi nawahurumia kwa sababu nilienda kwa juzi niliona.
Si uende wachukue, enda nyumbani wachukue. Enda, si unajua nyumbani. Enda uambie madhe nimekuambia uchukue watoto.
Hey mama, tafadhali shukisha roho chini.
Nimekuambia enda nyumbani uchukue watoto wili. Sitaki kelele. Sitaki mimi mtu kunipea stress yenye hakuna.
Okay. Haya, kwa hivyo Wilson. Hello Wilson, Willy.
Hello.
Yeah, tumejaribu kadri ya uwezo wetu na tayari Doreen amesha kuambia msimamo wake. Kwa hivyo itabidi nimalizie patanisho, labda nipatie wanajambo watoe sauti ya mwisho, sawa?
Asante.
We Willy,
Ah,
Ya.
ulikuwa umeshalipia mahari?
Ah, bado.
Oh, ilikuwa ni come we stay.
Ya.
Okay, kwa hivyo Doreen, wewe tayari umepata kazi, umepata jamaa mwingine ama tu na umeamua tu kuanza maisha kivyako?
Yeah. Mimi ni kazi yenye niko, si eti nimepata mtu mwingine. Siwezi toka kwa stress tena niingie kwa stress. Wewe unaweza ingia kwa shimo tena urudi hapo.
Kwa hivyo wewe mambo ya bwana hutaki tena,
Taki.
distress tupu.
Full stop.
Haya, asante sana, pole sana.
Eh. Eh?
Full stop.
Yes.
Mambo ya mabwana hataki tena.